Na spika, yeye alikuwa anataka kila wakati tuwe na unity ya watu ya Western Kenya. Na mimi nakujua wewe, nimetembea na wewe katika sehemu yote Kenya. Tumeenda na wewe North Eastern, tumeenda kule Coast, Tana River, tumeenda na wewe Mount Kenya, Kisii, kila pahali. Na wananchi wa Kenya wanakuenzi na wanakuheshimu sana. Najua hapa kwetu tuna viongozi ambao hawaelewi mambo mengine. Wanaleta chuki, wanaleta matusi kwa viongozi wetu. Kulea kiongozi afike kwamba yeye ni namba 3 katika jamhuri sio rahisi. Na sisi tukimwona pale, badala ya kumshangilia kama jamii zingine, sisi tunaanza matusi, tunaanza fitina, tunaanza chuki. Na mimi nimejua umekubalika kule kote. Wale watu ambao wanaweka chuki kwa watu wetu, fitina na nini, tunakemea hizo pepo. Watu wetu wote waweze kukushika mkono, usonge mbele, sababu sisi tulitangaza kitambo kwamba 2027 tumeangalia nchi, tumeangalia hesabu. Ule mtu ambaye tunataka tumalize naye ni jirani yetu William Samoei Ruto. Amalize, akishamaliza sisi tunapiga hesabu ya 2032. Na lazima tukue objective, lazima tukue realistic. Tusijifanye kwenda kwa vitu ambaye hatutaweza. Ati usimame tu uhesabiwe kwamba umefanya nini, umesimama. Inatakiwa wakati tunaenda kwa hiyo kikapu ama tumepanga hesabu yetu na tunajua tutafaulu. Na hii hesabu yote ishara zinaonyesha kwamba 2032 ndugu yetu Moses Masika Wetangula atakuwa pale mbele na atachukua uongozi wa nchi bila kazi nyingi, ikiwa tutafuata mipangilio ambayo tumeweka, na watu wetu wa mkoa wa Magharibi muweze kutusupport.